Ndugu wangu Alikiba, afu namshabikia Diamond Platnumz. Mange Kimambi before alikuwa mtu wangu.
Mpaka sasa hivi unalichukua hatua gani ile jambo mpaka sasa hivi kwa upande wako?
Hatua kwanza ni kwanza athibitishe hana maajabu, ni ushubwada.
Kabisa ne.
Yani maana nilimpiga tukio hapo white hapo Nyerere hapo airport. Atie tu mguu pale.
Kitu gani?
Habari Mange haha apata muhaho. Ukiona nazungumzia kitu tunakijua. Diamond kaongea juzi kwamba ukienda kuchukua mkopo wa benki, ukirudisha mkopo, unarudisha mkopo peke yake au hauna riba.
Riba iwepo.
Basi sawa. Kwa hiyo wale ni wasanii ambao tumewekeza fedha nyingi. Bora nife kwa sababu ya Wasafi, bora niumie kwa ajili ya Wasafi. Monde akasikia na nikatibiwa kwa wakati, na nashukuru Mungu sana, heshima niliyopewa ni kubwa sana.
Karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena, na leo niko na mmoja ya wasemaji ambao mimi naweza kumuita msemaji kwa sababu kwa sasa hivi bwana yeye ndo kila kampuni anaitwa Issa Azam. Brother, mambo vipi?
Wanaita brand ambassador ya makampuni mengi ya kutosha.
Ya kutosha.
Vita ni nyingi, maisha ni magumu sana, ndio maana napigana na chafua watu.
Iwezekana riziki anayopata ama kucheka na watu wengi ndio sababu ambayo Mange Kimambi ameamua kuitumia kumpiga dongo na kwa maana kile ambacho amekiandika, ama kuna kipi ambacho unahisi kwa sababu gani Mange Kimambi ameamua kusemea haya yote?
Mange Kimambi before alikuwa mtu wangu na mpenzi wangu, na aliposti picha yangu ya kwanza 2014 na 14 na 13 akinisifia sana.
Mpenzi wako
Nimevaa kofia CCM, ile kofia zangu za hivi zile za CCM za kichifu na kanzu nyeusi, akanisifia sana akiwa mtu wangu. Nilipompiga tukio akaposti picha yangu ya nimeletewa zawadi na Makonda nyumbani kwangu na askari wake, akaposti kwamba aliposti picha yangu na wanangu na mimi na yule askari wa Makonda, akasema hawa ndo watu Makonda sio nini, akatukana sana. Kwa waliokuwa mjini na wanamjua wanajua.
kipindi hicho
Kwa hiyo hatujaanza mimi na yeye leo, na siongei kwa sababu eti namuogopa au lakini nikaona kumbe nilipita na mtu ambaye sio mzima. Kumbe kule dishi linacheza. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba ukimwona Mtanzania aidha mke wako au mume wako amemfollow Mange Kimambi, basi jua huyo mtu ana matatizo ya akili, sio mzima. Yaani uwezo ukamfollow Mange afu ukawa ni mzima. Ni mtu ambaye anachafua watu, kachafua marais wetu, kachafua viongozi wa serikali, kachafua mama zetu, kachafua dada zetu, kachafua kaka zetu. Kwa hiyo ukimfollow na ukimfuatilia, maana yake ipo siku na wewe atakuchafua, kwa sababu yeye hataki details zote. Yeye ni mwandishi mzuri sana. Anachoomba yeye ni kichwa cha habari tu, afu kudraft ata draft yeye. Ndio kazi ya mwandishi wa habari.
unataka uniambie zile picha aga na edit kwa maana video ambazo anakuwa anazitoa
Ndio maana mimi nimempa muda mpaka mwezi aedit mimi kichwa changu mimi atoe, lakini achonge vizuri kama vile anafanya kwa watu wengine. Ni muongo, anachafua watu tu, atia masauti, tengeneza masauti, achafua watu tu.
zile ni uongo zote.
Sasa wewe inafikia hatua kwamba ile video ya mama yangu, mama Wema, alikuwa anaongea video call na rafiki yake wa kike, ni kama shoga yake tu. Yeye akachukua ile video ile akaiziba, akaziba pale kwa yule rafiki wa mama Wema ambaye ni mwanamke, akamwacha pale mama Wema. Unawezaje kumchafua mama anaweza kukuzaa? Yaani unawezaje wewe binadamu wa kawaida? Unaweza?
Hiyo ngumu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hana akili za mwamwa, mpumbavu fulani, mshenzi, chizi wa zamani.
Issa, watu wanajua unaweza kulisemea hili jambo likafika mbali, na watu walikuwa wanasubiria watu waguse kama kina Issa, watu ambao mnaweza kuzungumza vitu vingi. Mpaka sasa hivi unalichukua hatua gani hili jambo mpaka sasa hivi kwa upande wako?
Hatua kwanza ni kwanza athibitishe. Athibitishe, asikatae katae. Naona kama anikimbia. Oh bana, angalia si WhatsApp za nani, za nani, za nani, za kuungaunga zo nini. Hatutaki sisi WhatsApp. Hatutaki maandishi. Tuna magazeti mengi sana. Ofisini kwetu Lamp Electronic tuna ma TV mengi, ma Hisense, ma LG, the big brand. Big brand, Lamp Electronic ni kampuni ndo duka la kwanza Tanzania ambalo ni na namba moja. Linauzia wabunge vifaa, linauzia watu kawaida, na kusikia tu anatoa zawadi kwa wabunge na nini, anaumia. Kwa sasa sisi kwa sababu tuna dini na wabunge, tuna dini na serikali, ndio nchi yetu hii. Tunaheshimu nchi yetu. Yeye anaumia, sasa asiumie. Atuwekee detail ambazo ziko sahihi, lakini atusaidie kutuambia kwa nini anatumika kizembe, Kwa hela ndogo, aseme kama ana shughuli mimi nitamwajiri. Nitamwajiri na kitengo pale ofisini ambacho kiko wazi kabisa cha kupost akaunti ya ofisini ya Lampard na akaunti ya Tosh, awe anaandika mwandishi.
Kitengo gani hicho? Hayo maandishi.
Tutamwajiri kwa kazi hiyo bure kabisa, na atasema hii nimpe mshahara shilingi ngapi, na sio mpaka awe Tanzania, hata akiwa kule, lakini aache kuchafua watu.
Ajira hiyo, ajira hiyo. Apunguza.
Hii atakufa vibaya sana, baya sana.
Atakufa? Issa, kuna watu wanatamani kwa sababu umesema bwana kwa mpenzi wako, kwa maana kwa siku za nyuma. Mange Kimambi kwenye mapenzi yuko vipi hasa wewe kwa
Hana maajabu, ni ushubwada.
kabisa yani?
Ndio maana nilimpiga tukio. Ndio maana aliumia.
Aliumia.
Ndio maana nilipoposti picha ya mke wangu mkubwa na wale mapacha wangu wawili, akaponda sana. Unaponda nini wale malaika wa Mungu jamani? Malaika wa Mungu wamekukosea nini? Sio nini watu wa Makonda hao.
Akasema watoto sio wako.
Mpaka leo brother anamtafuta Makonda. Mpaka leo. Sitoko naye yule. Kama kweli yeye mwanamke kweli na ni wa taifa, atie mguu pale taifa. Hapo White, hapo Nyerere hapo airport. Atie tu mguu pale. Afu ndo atajua kama wananchi wamevurugwa, hao hawajavurugwa.
Umesahau pale kitu gani?
Habari Mange ya haha apata muhaho. Yeah.
Issa bana, tukiachana na masuala ya Mange, watu walikuwa wanategemea tu wasikie lolote lile kutoka kwako. Tumeona siku ya jana kuna video clip ambayo sauti ambayo za Nandy akimzungumzia vibaya Zuchu, na baadaye tukaona Mwijaku akija kudhibitisha kwamba ilikuwa ni kweli. Wewe kama mtu ambaye uko karibu na familia ya Wasafi, umeichukulia vipi hili swala na mpaka sasa hivi mna kipi ambacho mmepanga kukifanya?
Hakuna bifu yote na Nandy. Nandy ana management yake, ana uongozi wake. Zuchu ana uongozi wake, ana mameneja wake. Hakuna bifu yoyote. Kuhusu issue ya sauti, no comment. Sijui sana kiundani, mimi huwa sio lopolopo kuzungumzia bila sijua. Ukiona nazungumzia kitu ninakijua. Kwa hiyo no comment, sijui. Nikijua siku nitakwambia, lakini sijajua kwa sababu sijakwenda ofisini bado, sijakutana na bosi muda mrefu. So Zuchu hayupo, ningeongea naye kwenye simu, lakini Zuchu hayupo. Nandy nilimuona, sijamuuliza, ningemuuliza. Ni shemeji yangu, kaolewa na ndugu yangu na Billnass. Kwa hiyo ningejua ningeelezea, ila sijui chochote, no comment. Na tuache kushabikia vitu ambavyo ni vya kijinga. Tufanye kazi ya muziki, tuwapende wasanii wetu, tuwasaidie wasanii wafike mbali, wasanii wawe wengi. Wakiwa wengi itatusaidia sana sisi kuvuka hatua ambayo tulipo sasa hivi na kuwa juu zaidi. Matuzo ambayo yanatoka ya Afrika, matuzo ambayo yanatoka ya ndani, tuwe wasanii wengi, watu wachukue matuzo, muziki usonge mbele, pato lije Tanzania.
Unahisi kuna watu wametengeneza hii voice kama ambavyo watu wanasema upande mwingine, hapo kwa namna ulivyosikiliza wewe ni za kweli ama sio za kweli?
No comment. Sijapata uhakika wowote na nashukuru Mungu siwezi kuzungumzia. Wanaojua watazungumzia. Mimi no comment. Yeah.
Sasa swala la Rayvanny kuondoka Wasafi, watu mpaka sasa hivi wanasema Rayvanny kalipishwa pesa kubwa sana, watu wanalalamika Wasafi na nyonya. Tumeona Majani amekuja majuzi akasema vile vile, na nyinyi watu Wasafi tunaona bado mko kimya kwenye hili. Ni kweli Wasafi inanyonya wasanii wake ama ni hizo taarifa ziko vipi hasa?
Diamond kaongea juzi kwamba ukienda kuchukua mkopo wa benki, ukirudisha mkopo, unarudisha mkopo peke yake au hauna riba?
Riba iwepo.
Basi sawa. Kwa hiyo wale ni wasanii ambao tumewekeza fedha nyingi. Watu hawakujui, tunakubrand, unakaa nyumba ya thamani, nyumba kubwa, umepewa gari, unaishi. Ni kama leo nitaka kutoka Wasafi, lazima wajue na natokaje, sababu tayari washani brand. Diamond kanipatia nyumba, kanipatia gari. Sawa? Kani brand. Kwa siwezi kwa watu, natoka Wasafi. Haiwezekani. Wewe ni wa kwetu sasa, unaenda wapi? Fanya kazi, posti, ongelea Wasafi. Wasafi siumie. Sisi hapa ni mimi ni public relation officer, ni mtu ambaye nafanya naongelea maslahi ya kampuni ya Wasafi. Bora nife kwa sababu ya Wasafi, bora niumie kwa ajili ya Wasafi.
Tukio gani ambalo ushawahi kulifanya ukasema da, yani kwa sababu ya Wasafi, afu baadaye ikaja ikakuletea madhara makubwa sana kwenye maisha yako? Ni jambo gani watu watataka wafahamu?
Madhara ya kwanza ni mambo ya timu timu haya. Mambo ya timu timu ishanitokea, niko kwenye watu wengi ambao ni watu ambao walikuwa wengi sana wa timu Kiba, alafu bondeni kule Jangwani chini kule. Kwa hiyo wakanizingua, nilipigwa sana hiyo. Pigwa sana, pigwa sana paka hapa paka huu. Unajua paka hii paka sawa sawa hapa. Unajua paka sawa hapa. Uso unakuwa kama kibaraza.
Hiyo timu Kiba hiyo.
Walinizingua sana. Kwa hiyo Mungu akasikia na nikatibiwa kwa wakati na nashukuru Mungu sana, heshima ninayopewa ni kubwa sana. Mimi ni tofauti na shabiki yoyote duniani. Sababu ni shabiki ambaye nimetoka kwenye familia ya muziki. Ndugu wangu Alikiba afu namshabikia Diamond Platnumz. Kwa najua muziki ni nini. Diamond anaimba nini, huyu anaimba nini. Najua mimi.
Issa bwana, watu wanasema kwamba inawezekana hichi kitu ulifanya makosa kwa maana kumkana ndugu yako alafu ukaenda upande wa pili.
Sijamkaa na kwanza ukawa mtu mke na mme, mke Yanga, mme Simba. Hii sio mbaya wala sio dhambi. Hizi ni starehe. Starehe hizi zina furaha yake. Na furaha uende sehemu ambayo ina furaha. Diamond Platnumz huu ni miaka 12 siku 11 anapeperusha bendera ya Tanzania. Hata kama ni wewe kweli usimpende Diamond.
So
Diamond anaachia ngoma, anaachia ngoma ile anakwambia nimetembea tembea bara na visiwani, eti nikajionea wendo namba 1, natamani nikupe na nashindwa, nimejaliwa upendo heshima, maneno yako mama. Sini Thomas mdogo mdogo. Acha wewe.
Issa bwana, Issa
Diamond unasikia nyimbo kutoka hapa hadi Kigoma, unarudi tena hapa unaenda Kigoma, hapa Kigoma, ndio nyimbo zinaisha. Afu kila ngoma hiti.
Iti.
Kila ngoma hiti.
Kuna wale washikaji ambao wanasema kwamba Wasafi inaweza kufa kwa siku za hivi karibu. Unawapa maneno gani hapo?
Kaanza kufa yeye sababu inawezekana yeye tumjui kwa wapi. Yaani wewe aliongea hivyo, kaanza kufa yeye. Sababu Wasafi ipo na inaingiza hela.
Watu wanasema pengo.
Ingia pale, ukiingia redio bora ni Wasafi. Ndio inashika namba 1. Ukiingia wanaokusanya fedha nyingi ni Wasafi Platinum.
Ni kweli penzi la Harmonize na Kajala linawaumiza Wasafi?
So kweli penzi fake, sababu ni mke wa mtu. Hakuna ndoa ya Kikristo zikawa mbili. Hakuna. Labda mmoja awe kafa. Mzandani nakupa hizo. Labda mmoja awe kafa. Hakuna ndoa hizi.
Hivi jamaa yetu kaamia
Nibebe, unibebe, unipeleke saa hizi.
upande wa pili.
Ukioana hizi. Umeisha.
Ndio kwa heri.
Ndio kwa heli hiyo. Maana baba Nenga na Nandy. Safari ndio maana wale wana mafundisho ya ndoa miezi hizi wazee wa Allah, bismillah.
3.
Hamnaga mafundisho ya ndoa. Unaoa Alhamisi, Ijumaa umeacha. Mapema.
Ongeza.
Wala ulizwi. Mimi nilioa 2000 na ngapi nimeoa? Muda mrefu sana paka nitulie chini kwa nikumbuke. 2006, 2007, 2008, muda mrefu. Afu nikawa mke wa pili nikawa 2020. Muda mrefu sana naoa sana. Bibi nioe tena. Na mimi nikioa siulizi, mimi naoa tu. Sisi Waislamu bana.
Riziki ikiongezeka.
Waislamu ukioa uulizi. Waislamu ukifa saa 7, saa 10 ushazikwa. Waislamu utakuwa ni kama upepo. Waislamu usiekti umezimia. Waislamu wamekuzika. Usiekti umezimia, Waislamu wamekuzika.
Riziki.
Mapema tu. Lakini Wakristo ukieti umezimia. Uti sanduku unaona. Waislamu ukieti umezimia au umezikwa. Mapema.
Maisha.
Umeshaisha mapema tu.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.